2020 sawa na tarehe mosi au mwezi mosi Shaaban mwaka 1441 katika mwaka wa Kiislamu. Jina langu ni Abubakar Harith, kule Dar es Salaam mwenzangu ni Sauda Abdallah. Basi kwa pamoja leo tupo tayari kukuletea kile ambacho kimejiri katika magazeti asubuhi ya leo. Pia usisahau kwamba matangazo haya unaweza kuyapata kupitia ukurasa wetu wa YouTube kwa kuandika ZBC Zanzibar. Lakini kabla ya kuanza basi kipindi hiki moja kwa moja turudi studio kwa ajili ya kupata tangazo. Kidogo mambo hayako sawa, basi moja kwa moja tu mtazamaji na msikilizaji wa ZBC, tuanze tu kwa kutazama kile ambacho kimejiri katika magazeti siku ya leo, na hapa Zanzibar nipo na gazeti la Zanzibar Leo, muonekano wake upo katika mtindo kama huu. Na basi moja kwa moja tu nikukumbushe vile vile kwamba muongozaji wangu wa siku ya leo ni Juliana Steven ambaye ndo anasababisha mambo yote haya yaweze kwenda sawa sawa. Taarifa ya kwanza ambayo tunaanza nayo katika siku ya leo, mtazamaji na msikilizaji wa ZBC, ni Dr. Shein, maabara ya kisasa kukamilika miezi mitatu. Ni taarifa ambayo utaipata ukurasa wa 3 katika gazeti la Zanzibar Leo iwapo utanunua. Lakini pia kuna taarifa nyingine ambayo inasema ZRB ya watoa hofu wananchi kuhusu mapato. Hii ni taarifa ambayo utaipata ukurasa wa 3 gazeti la Zanzibar Leo. Pemba wataka kujua eneo la kutengwa wagonjwa wa korona litakuwa wapi. Hii ni taarifa ambayo utaipata pia ukurasa wa 3 gazeti la Zanzibar Leo. Mjerumani mwingine athibitishwa kuambukizwa korona, ni habari ambayo utaipata ukurasa wa 3 gazeti hili la Zanzibar Leo. Sasa niangalie katika gazeti la Zanzibar Leo taarifa ambazo zimeandikwa kwenye kurasa za ndani, ambapo utakutana na taarifa nyingine inasema tani 300 za mchanga zakamatwa. Ni taarifa utaipata ukurasa wa 3 gazeti hili la Zanzibar Leo. Nikisonga mbele pia kuna maoni ambayo yanasema tuwe na utamaduni wa kufuatilia taarifa za hali ya hewa. Lakini pia vile vile katika uchambuzi wa habari kuna taarifa inasema kwamba wananchi tuache ubishi wakati huu wa kupambana na ugonjwa wa hatari wa corona. Ni taarifa pia utaipata, maoni utayapata kupitia ukurasa wa 4 gazeti hili la Zanzibar Leo. Lakini pia mshtakiwa aliyedaiwa kumwingilia mlemavu ana kesi ya kujibu, ukurasa wa 5 kuna taarifa hiyo. Lakini pia wauguzi waonywa kuwazuilia huduma wajawazito, ni taarifa utaipata ukurasa wa 5, ni taarifa kutoka kule kisiwani Pemba. Lakini mama kalazwa anaumwa sipo makini kujitetea, ni taarifa ambayo unaipata katika taarifa za mahakamani. Lakini pia apelekwa rumande kubaka mtoto miaka 15, ni taarifa nyingine unaipata ukurasa huu wa 6 gazeti la Zanzibar Leo. Atozwa faini kuendesha gari akiwa amelewa, ni taarifa nyingine unaipata ukurasa huu wa 6. Masharti ya dhamana ya mshinda atupwa korokoroni, ni taarifa nyingine unaipata ukurasa huu wa 6 gazeti la Zanzibar Leo. Usisahau pia kununua nakala ya gazeti hili mtazamaji na msikilizaji, ili uweze kupata taarifa kwa undani zaidi. Nikiendelea mbele katika gazeti hili la Zanzibar Leo na taarifa nyingine, lakini katikati ya gazeti hili utakutana na makala kubwa sana kama inavyoonekana hivi ikimuonesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, lakini pia iliongozwa vyema na taarifa hii inayosema kujifunza Kiswahili kwa nchi wanachama SADC kutaibua ajira Tanzania. Ndio makala yenyewe inasema hivyo katikati ya gazeti hili la Zanzibar Leo. Lakini habari nyingine gazeti la Zanzibar Leo inasema wafanyabiashara wa nguo watoa hofu wananchi, ama watoa hofu wananchi, ni taarifa utaipata ukurasa wa 15 gazeti la Zanzibar Leo. Mnazi mmoja yaomba wananchi kuepuka msongamano wa kuangalia wagonjwa, ni taarifa nyingine unaipata ukurasa wa 15. Lakini pia mahakama yapokea majalada 20 kesi za udhalilishaji, ni ukurasa wa 15 ndio taarifa hiyo utaipata. Mwanamke ashikwa akibadilisha fedha bandia, ni taarifa nyingine utaipata ukurasa huo wa 15. Nikamilisha hivyo katika habari za kitaifa kwa siku hii ya leo. Tukirejea tena hapo kwa upande wa Zanzibar, tutaangalia habari za Afrika Mashariki pamoja na kimataifa. Sauda, kwako nianze nawe pia kwa leo.
Asante sana Abubakar Harith. Assalamu alaikum na habari za asubuhi, mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji wa shirika la utangazaji Zanzibar. Kwa upande wa jiji la Dar es Salaam, magazeti ambayo amenifikia mezani kwangu ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti la Uhuru kweli daima, gazeti la Nipashe pamoja na gazeti la Mwananchi. Haya ni magazeti yetu ya kila siku. Lakini moja kwa moja anaanza kutangaza kurasa katika ukurasa wa mbele gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukurasa wake wa mbele kuna habari ambayo anasema kuwa kujikinga na korona, waliozidi kwenye mabasi washushwa. Habari hiyo ikipatikana ukurasa wa pili. Lakini mkurugenzi na wenzake watano kortini kwa kuisababishia serikali hasara shilingi bilioni 31. Habari pia ikipatikana ukurasa wa tatu. Lakini ukurasa wa mbele gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kuna habari ambayo nasema kuwa Lema kizimbani Singida kwa mashtaka 15. Habari ikipatikana ukurasa wa tatu. Lakini mashauri ya kodi ya ardhi 700 yafunguliwa. Habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa tatu. Na mgawanyo ajira za madaktari wapya 1000 hadharani, habari ikipatikana ukurasa wa 4. Lakini habari kwa njia ya picha ikionyesha mganga mkuu wa serikali Profesa Mohamed Kabi watatu kushoto akipokea sehemu ya msaada wa vifaa vilivyotolewa na taasisi ya Jack Ma na Alibaba kwa ajili ya kukabiliana na ugonjwa wa korona kutoka kwa mwakilishi wa balozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Ethiopia. Mpenzi msikilizaji, hili ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kama linavyoonekana katika muonekano wake kwa siku ya leo, na hizi ndo habari zilizopewa uzito wa juu kwa siku ya leo. Nikiachana na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, sasa nalikamata gazeti la Uhuru kweli daima. Ukurasa wake wa mbele Uhuru laandika kuwa Machi 27 mwaka 2020, siku ya mwisho kuripoti madaktari 300 kabla ya kufutiwa ajira, lakini madaktari 300 mtegoni. Hiyo pia ni habari inaendelea katika ukurasa wa mbele gazeti la Uhuru. Pia onyo kali dhidi ya madaktari wasioripoti vituoni, habari pia inapatikana ukurasa wa mbele. Lakini wapewa saa 24 kuripoti katika mikoa 11, halmashauri 68. Waziri asema wasipotii agizo ajira zao kufutwa mara moja. Na mnukuu Waziri Ummy akisema kuwa wote waliopata nafasi katika ajira hizi 307 wanapaswa kuripoti katika vituo vyao vya kazi Machi 27. Kesho atakayeshindwa kufanya hivyo atahesabika hahitaji nafasi hiyo. Lakini mikoa 11 ambayo wanatakiwa ripoti ni mikoa ambayo madaktari 307 hawajaripoti hadi sasa ni mkoa wa Mwanza ambapo jumla ni 34, Shinyanga 33, Mara 43, Simiyu 51, Geita 30, Kagera 34, Katavi 41 na Tabora 33, Dodoma 27, Arusha 10 na Kigoma 42. Bado nikiangaza gazeti la Uhuru katika habari hiyo hiyo kuhusiana na madaktari, ambapo kuna habari ambayo nasema ajira 1000 licha madaktari hao 307 kutoonekana kwenye vituo vyao. Serikali imetangaza pia nafasi ya ajira ya madaktari 1000 kwa lengo la kuendelea kuboresha huduma za afya kwa Watanzania. Habari hii pia inapatikana ukurasa wa mbele gazeti la Uhuru. Bado Uhuru ukurasa wake wa mbele kuna habari ambayo nasema kuwa vipimo vya korona vya nasa mgeni mwingine Zanzibar. Habari ikipatikana ukurasa wa pili. Lema asomewa mashtaka 15 kwa kupotosha jamii. Habari pia ikipatikana ukurasa wa pili. Lakini pia ukurasa wa mbele kuna habari nyingine ambayo nasema kuwa serikali yapongezwa kwa kuitetea Zimbabwe SADC. Habari ikipatikana ukurasa wa ndani. Na aliyekuwa mwenyekiti CCM wilaya mbaroni kwa rushwa. Pata nakala yako, ni mwenyekiti wa mkoa gani huyo wa CCM? Habari hii inapatikana pia ukurasa wa mbele gazeti la Uhuru ukweli daima. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Uhuru kama unavyoniona katika ukurasa wake wa mbele, na hizi pia ndo habari zilizopewa uzito wa juu kwa siku ya leo. Nikiachana na gazeti la Uhuru kweli daima, moja kwa moja nalikamata gazeti la Mwananchi. Ukurasa wake wa mbele Mwananchi laandika kuwa mafuriko ya ivuruga Rufiji, kaya 350 za kosa makazi, barabara za jaa maji, eneo la tengwa kuhamisha wakazi. Habari hiyo ikipatikana ukurasa wa mbele. Lakini pia habari kwa njia ya picha ikionyesha wakazi wa kijiji cha Sheha wilaya Rufiji wakishuka kwenye mtumbwi uliopita katika barabara iliyofurika maji kutokana na mvua zinazoendelea Kunyesha kote nchini, waliosafirishwa kutoka katika makazi yao ambao kuna mafuriko yaliyoathiri nyumba, shule na zahanati. Habari kwa njia ya picha hiyo inapatikana ukurasa wa mbele. FCC yaonya uhujuma uuzaji wa vifaa kinga vya korona. Habari pia ikipatikana ukurasa wa 3. Lakini mahabusu 7 waachiwa huru Butimba kuepuka korona. Habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa 2. Lakini pia ukurasa wa mbele Mwananchi laandika kuwa mashtaka 15 ya mkabili Lema Singida. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 5. Vigogo wabwagwa uchaguzi mkuu wa mwaka 1975, huo ni uchaguzi mkuu mwaka 2020. Ni habari hiyo ikiendelea katika gazeti la Mwananchi kwa kila siku ikitoa taarifa hiyo. Lakini pia mpenzi msikilizaji, habari kwa njia ya picha pia ikimwonyesha mfanyakazi katika mradi wa mabasi yaendayo haraka jijini Dar es Salaam, Dat Charles Msikwa akipuliza dawa juu jengo la kituo cha Kibo kilichopo Ubungo jana kwa ajili ya kudhibiti virusi vya korona. Habari kwa njia ya picha kama inavyoonekana ukurasa wa mbele, na hili ndo gazeti la Mwananchi kama linavyoonekana, na hizi ni habari mbalimbali zilizopewa uzito wa juu kwa siku ya leo. Nikiachana na gazeti la Mwananchi moja kwa moja nalikamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii za kitaifa ambao nasema kuwa ukurasa wa mbele, tishio la korona, wanafunzi shule binafsi sasa wasoma kimtandao. Waziri wa afya ahidi kutoa taarifa leo. Serikali yaagiza kasi iongezwe uzalishaji wa vitakasa ya mikono. Habari ikipatikana ukurasa wa pili. Lakini baraza la madiwani laitishwa kukiwa na katazo la mkusanyiko. Habari hiyo ikipatikana ukurasa wa pili. Mwenyekiti CCM kortini tuhuma za kuhushi uteuzi. Habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa 3. Lakini mwalimu adaiwa kubaka mwanafunzi, ni wapi huko? Pata nakala yako gazeti la Nipashe. Habari hiyo pia ikiendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini bado ukurasa wa mbele gazeti Nipashe kuna habari kwa njia ya picha ikionyesha mafundi wa kampuni ya Highway Boutique wakiendelea na kazi ya ujenzi wa awamu ya pili wa mradi ya barabara ya mabasi yaendayo haraka kutoka Mbagala hadi gerezani jijini Dar es Salaam. Na huu ndo ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe kama unavyoonekana. Hivi ndivyo ninavyohitimisha kurasa za kitaifa. Nikurejeshe kwako Abubakar Harith kuendelea na gazeti la Zanzibar Leo. Lakini mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, nikirudi nitakuangazia kurasa za kimataifa, tahariri, michezo na burudani. Kwako Abubakar.
Asante sana Saud Abdallah kutoka Dar es Salaam, na kushukuru sana kwa taarifa hizo ulizotangulia kutuletea kwa moja kwa moja. Mtazamaji pamoja na msikilizaji, nikukumbushe pia matangazo hayo unaweza kuyapata kupitia ukurasa wetu wa YouTube kwa kuandika ZBC Zanzibar. Nami basi niendelee kwa kutazama habari za Afrika Mashariki na nikiambatanisha pia na habari za kimataifa, ambapo bei ya vyakula Rwanda yaongezeka kufuatia ugonjwa wa korona, ni taarifa unayopata ukurasa wa 16. Lakini mawaziri wa zamani DRC wasekwa jela kwa kutafuna fedha za Ebola, ukurasa wa 16 ndio kuna habari hiyo. Lakini China yapiga jeki Sudan Kusini kukabiliana na ugonjwa wa korona. Vilevile Wakenya waonywa dhidi ya matumizi holela ya dawa, ni taarifa unaipata ukurasa huu wa 16 gazeti hili la Zanzibar Leo kwa habari za Afrika Mashariki. Na sasa moja kwa moja nizitafute habari za kimataifa ili naye nikufikishie hapo bila ya wasiwasi wowote. Hakuna dalili za suluhu Afghanistan, ni taarifa ambayo unaipata ukurasa wa 11 katika habari za kimataifa. Lakini pia IRGC laanza mazoezi ya kibiolojia kukabiliana na corona, ni taarifa ambayo utaipata ukurasa huu wa 11 gazeti la Zanzibar Leo. Vile vile kuna taarifa nyingine ya kimataifa unasema mshukiwa wa kesi ya ngono Korea Kusini atambulishwa hadharani kabisa. Kwa yote hayo ni vizuri ukanunua na gazeti la Zanzibar Leo ili uone taarifa kwa undani zaidi. Lakini pia kuna taarifa inasema gereza la shambuliwa mjini Tripoli, ni taarifa ambayo unaipata ukurasa huu wa 11 gazeti la Zanzibar Leo. Lakini pia kuna taarifa nyingine inayosema kwamba Marekani magavana wapiga na wapinga kurejesha ama kurejea shughuli za kiuchumi. Ni taarifa nyingine unaipata ukurasa huu wa 11 katika gazeti la Zanzibar Leo kwa habari za kimataifa. Nakala ya gazeti hili ni shilingi 500 tu za Kitanzania. Unaweza kupata na bila wasiwasi wote na kusoma kwa undani zaidi. Mwisho wa habari za Afrika Mashariki, mwisho pia habari za kimataifa. Kwako Sauda.
Asante sana Abubakar kutoka studio zetu zilizopo Zanzibar. Mpenzi mtazamaji, pia tunapatikana katika channel ya ZBC Zanzibar YouTube. Lakini moja kwa moja naangaza kurasa za kimataifa katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukurasa wa kimataifa waandika kuwa Prince Charles akutwa na corona, habari hiyo ikitokea huko nchini Uingereza. Lakini Urusi yaibana mitandao kuhusu habari za uongo, habari hiyo ikitokea huko nchini Urusi. Na Museveni ahofia idadi kubwa ya wagonjwa wa corona, habari hiyo pia ikitokea huko nchini Uganda. Lakini Marekani kununua vifaa 60,000 vya kupima corona, habari hiyo pia ikitokea huko nchini Marekani. Afrika Kusini yaweka karantini nchi nzima, habari hiyo pia ikitokea huko Afrika ya Kusini. Pia kuna habari nyingine ambayo nasema Urusi yabana mitandao kuhusu habari za uongo, habari hiyo pia inatokea huko nchini Urusi. Hizi ni kurasa za kimataifa. Nikiachana na kurasa za kimataifa katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lakini moja kwa moja sasa nizangaze kurasa za tahariri katika magazeti ambayo amenifikia. Mhariri wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, anasema nini maoni yake? Anasema hongera JPM, watu wahame kwenye mafuriko. Huyu ni mhariri wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini mhariri wa gazeti la Nipashe katika maoni yake kwa siku ya leo, mhariri anasema nini? Anasema hivi: tahadhari ya korona iwekwe kwenye masoko na magulio. Huyu ni mhariri wa gazeti la Nipashe. Lakini mhariri wa gazeti la Uhuru katika maoni yake anasema yapi? Anasema kuwa walioharibu miundombinu ya TANESCO Tabora wasakwe na wadhibitiwe vikali. Huyu ni mhariri wa gazeti la Uhuru. Lakini mhariri wa gazeti la Mwananchi katika maoni yake ukurasa wa 10 ndipo anapoandikwa maoni hayo, na yeye anasema nini mhariri? Anasema serikali itoe taarifa mpya za korona. Huyu ni mhariri wa gazeti la Mwananchi. Mpenzi msikilizaji, hizo ni tahariri katika magazeti mbalimbali ambayo amenifikia mezani kwangu, lakini sasa tuzigeukie kurasa za nyuma, ni kurasa za michezo na burudani. Nikiangaza kurasa za michezo na burudani, nikianza na gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa nyuma waandika kuwa viwango ajibu yipe hesabu zao zimekataa. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa nyuma katika kurasa za michezo na burudani. Lakini wana michezo wafunguka kusitishwa kwa Olimpiki. Hiyo ni habari nyingine pia ukurasa wa nyuma gazeti la Mwananchi. Kama unavyoonekana ukurasa wa nyuma gazeti la Mwananchi, na huu ndio muonekano wake kwa siku ya leo katika kurasa zake za michezo na burudani. Nikiachana na gazeti la Mwananchi moja kwa moja nalikamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wa nyuma michezo na burudani naandika kuwa Tishishimbi awaita Simba FC mezani, habari ikipatikana ukurasa wa nyuma. Lakini Wopa awagwaya wanaume, habari nyingine asema Olimpiki yaahirishwa, Japani yapata hasara, Simba kujadili korona leo, na Yanga GSM za waacha watu njia panda. Hizi ni kurasa mbalimbali michezo na burudani, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na huu ndio muonekano wake katika ukurasa wa nyuma katika kurasa zake michezo na burudani. Nikiachana na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, sasa mikononi mwangu nalikamata gazeti la Nipashe ukurasa wake wa nyuma michezo na burudani laandika kuwa Tishishimbi aita Simba FC mezani, GSM yajiweka kando Yanga, asema hata Azam ikifika dau anakwenda huku dash dash dash, ikiendelea pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Lakini pia ukurasa wa nyuma gazeti hili michezo laandika kuwa 7 mapumziko corona safi Simba, na Mane ataenda Madrid, Salah atasepa. Hiyo ni kauli ya Sissoko. Hiyo ni habari za michezo katika ukurasa wa nyuma gazeti la Nipashe kama linavyoonekana, na huu ndio ukurasa wake wa nyuma wa gazeti hizi katika kurasa za michezo na burudani. Nikihitimisha kurasa za michezo na burudani katika gazeti la Uhuru ukweli daima, ukurasa wake wa nyuma waandika kuwa dau mchezaji huyo ametaka kitita cha shilingi milioni 150, Yanga Tishimbi agoma ngoma nzito, Simba yatupa ndoano. Habari nyingine asema kuwa GSM yajitoa udhamini usio na mkataba, Messi kuchangia korona, lakini pumzika kwa amani Asha Muhaji. Habari hii pia inapatikana ukurasa wa nyuma, kurasa za michezo na burudani. Timu ya cricket karantini, hiyo ni habari nyingine katika ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru, ni kurasa za michezo na burudani. Kama unavyoonekana ukurasa wa nyuma wa gazeti la Uhuru katika kurasa zake za michezo na burudani.
Mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo nilivyohitimisha kurasa za michezo na burudani, lakini tujikumbushe tu kwa meza ya jiji la Dar es Salaam magazeti ambayo nilikuwa nayo kwa siku ya leo na habari kubwa zilizochukua vichwa vya habari katika magazeti hayo. Nikiwa na gazeti la Uhuru kweli daima, habari kubwa ilikuwa inasema kuwa madaktari 300 mtegoni. Gazeti la Nipashe laandika kuwa tishio la korona, wanafunzi shule binafsi sasa wasoma kimtandao. Na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa mbele, habari kubwa inasema kuwa kujikinga na korona, waliozidi kwenye mabasi washushwa, ni jijini Dar es Salaam huko. Lakini pia gazeti la Mwananchi laandika kuwa mafuriko ya ivuruga Rufiji, kaya 350.